Hii inaweza ikawa ni good news kwako, ikawa ni taarifa ya kufurahisha kwa utakayoyasikia kitu ambacho ameweza kukisema Didier Gomes Da Rosa, kocha mkuu wa Simba Sport Club, ambaye tunaweza kusema kwamba ana rekodi nzuri, ana historia nzuri sana ambayo ameweza kuifanya. Unaweza kujiuliza kwamba kwani huyu kafanya historia gani? Of course historia ambayo ameifanya ni kubwa tu, kwa kuwa mpaka sasa hivi tunamuita huyu, tunaweza tukamuita kwamba ni unbeaten, kwa kuwa tangu amefika Simba Sport Club alicheza na Al Hilal, kama utakuwa unakumbuka, alimchapa goli 4-1 ule mchezo wa kirafiki ambapo walikuwa wakicheza michuano ya Simba Super Cup, lakini akatoa draw na TP Mazembe Simba Super Cup, lakini Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza dhidi ya Dodoma Jiji akampiga 2-1. Huku basi akicheza na Azam FC wakitoka sare ya 2-2, lakini akaenda kukipiga ligi ya mabingwa akashinda ushindi wa goli 1-0. Akacheza na Biashara United akashinda goli 1-0. Akacheza na Al Hilal, akacheza na Al Hilal akacheza naye pia akampiga goli 1-0. Akacheza na African Lyon akamchapa goli 3-0. Hii hapa ikiwa ni Azam Sports Federation Cup. Huku basi akamalizia na JKT Tanzania akampiga magoli 3-0. Mchezo ambao tunahesabu na michezo 1 2 3 4 5 6 7, michezo 7 ameweza kuwin, michezo miwili ameweza kudraw. Kati ya yote ambayo ameshusha kikosi katika dakika 90 uwanjani. Michezo 7 amewin, michezo miwili ametoa draw. Ameshacheza michezo takribani 9 tangia ametua ndani ya Simba. Historia hii hapa ni nzuri sana. Sasa ni vyema tu kwamba tukampa kongole zake nyingi nyingi. Lakini ukurasa wa Soka Zela wa Afrika Kusini umeripoti kwa mara nyingine tena kuwa vilabu vya Mamelodi basi vinaweza basi vilabu vya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Al Ahly ya Misri, Pyramid ya Misri, ACR ya Algeria na klabu ya AC Saint Etienne ya Ligue 1 France zinapambana kuitafuta saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Msumbiji na klabu ya Simba Luis Miquissone ambaye anatajwa kuwa na thamani ya dau si chini ya dola milioni 1 zaidi ya bilioni 2.3 za Kitanzania. Dola milioni 1 ambazo sio chini ya bilioni 2.3 za Kitanzania. Lakini kocha wa Saint Etienne Claude Spo amemtaja Miquissone kama mchezaji mwenye kipaji baada ya kuona video yake na goli lake alilofunga dhidi ya Al Ahly ya kule Misri. Kocha wa ACR kule Nigeria Frank Dumasi ambaye pia anamhitaji Miquissone baada ya kumshuhudia uwanja wa Mkapa Tanzania walipokwenda kucheza dhidi ya Mamelodi. Lakini pia kwenye CAF Champion mwisho wa wiki pia Dumas na Paul ni watu wa karibu waliowahi kufanya kazi pamoja, huku mtendaji mkuu wa Masandawana Yogesh Singh amekiri itakuwa ni kazi ngumu kumpata tena Miquissone. Lakini pia sasa turejee kwa kocha wa hapa Simba. Kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa amesema kuwa Watanzania na mashabiki wa soka nchini hususan wa Simba Sports Club watulie wale biriani wakati huu ambapo kikosi chake kinaenda nchini Sudani kucheza mechi dhidi ya Al Merrikh siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa 3 2021. Gomez amesema kuwa wamejiandaa vyema ili kupata matokeo nchini Sudani, huku akiweka wazi kuwa lengo lao ni kuibuka na ushindi utakaowezesha kufuzu mapema kabisa kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika 2020-2021. Kocha huyo Mfaransa ameongeza kuwa uzoefu alionao nchini Sudani na kuwajua vyema Al Merrikh ni silaha kubwa inayompa uhakika wa kujiamini kuibuka na ushindi Siku hiyo. Gomes ambaye ameiongoza Simba katika mechi mbili za ligi ya mabingwa walizoshinda kibabe ugenini dhidi ya AS Vita na nyumbani dhidi ya mabingwa watetezi Al Ahly ya Misri, amesema mechi itakuwa ngumu, lakini ushindi ndio lengo namba moja. Tunakwenda kucheza na timu ambayo naifahamu vizuri. Kwa hivyo hizo ni good news kwamba Gomes anaijua vyema Al Merrikh nje pamoja na ndani, kwa kuwa amekwisha kuwahi kufanya kazi kule Sudani. Hiyo ndio good news ambayo nimeona nikusogezee, na hofu ondoa kabisa wewe ambaye basi unaifuatilia Dream Online TV, lakini pia unaifuatilia Simba Sports Club. Kikosi hicho cha wanaume hao 25 tayari kimekwisha kutua kule Sudani. Zinazosubiriwa dakika 90. Kikosi kazi cha wanaume takriban 25 wa Simba Sport Club ambao waliondoka siku ya jana kuelekea kule Sudani, basi hatimaye kimeweza kutua Sudani usiku wa manane. Kikosi hicho basi ni Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya, Ali Salim Jumaa, Shomari Kapombe, Joash Onyango, Pascal Sejiwawa, Rasto Edward Nyoni, Gadal Michael Ga, lakini pia Mohamedi Hussein Shabalala, Jonas Gerard Mkude, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Luis Jose Miquissone, Hassan Dilunga HD, Aibe Majibu Migomba, Clatous Chota Chama, Francis Nyambura Kahata, Momedi Kagere, Meddie Kagere, John Raphael Bocco Adebayo, Miraja Thumani, Chris Kopa Mugalu, Mushimba huyu, Peter Mduha, lakini pia Tadeo Lwanga, Kennedy Jumaa pamoja na David Kameta. Hicho kikosi ndicho ambacho kiliondoka siku ya jana saa 10 jijini Dar es Salaam, and then basi mishale ya saa 2 tulipata kushuhudia basi kikosi hicho kiliondoka. Kikosi kiliweza kufika uwanja wa ndege kimataifa na wakaanza safari ya kwenda basi huko Khartoum, Sudan, kwa kupitia njia ya Addis Ababa ya Ethiopia. Hiyo ndio safari ambavyo ilikuwa. And then basi kikosi kiliweza kutua salama kabisa pale Addis Ababa, Ethiopia, lakini saa 6:55 usiku walipata kuanza safari ya kwenda jijini Khartoum, Sudani. Na hatimaye basi good information, good news ni kwamba kikosi kimeweza kufika salama kabisa jijini Khartoum, Sudani, kwa ajili basi ya kuweza kupambana na hao wa Arabu Al Merrikh. Tuseme tu kwamba ni Tanzania imefika Sudani, kwa kuwa timu ikifanya chochote ikiulizwa basi timu hii imetoka wapi, hatutasema timu hii imetoka Simba, otherwise tutasema timu hii imetoka Tanzania.